Inapiga tu honi ikienda zigzag. Maskari wamefuata tu nyuma bamba tu bamba. Hata karibu wagonga watu hapo Malinyi iliingia tu ikaingia ikarudi nje ya Shigalagala. Bado maskari wako tu kwa wanifuata tu nyuma mbio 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 na maoni.
Hii gari ilitoka na huko juu nikiwa kwa hii kibanda iko hapo karibu. The moment hiyo gari ilikuwa inakuja zilikuwa mbili. So ilikuweko na gari ya askari walikuwa wanateremka kwenda huko chini. So hiyo gari ya askari iliachana na hiyo gari ya abiria hiyo hao wengine. Ikapita direct. So huyu driver mwingine alikuwa anataka kushika emergency na alikuwa kwa kasi sana. Akashika brake ikamshinda. Kuna kijana alikuwa anatembea hapa kwa njia hapa hivi. So kijana alikuwa anatembea njia ya left. Ikamchapa, ilikuwa imemface direct. So the moment ikamface ikaingia kwa hiyo calabat. Ikagonga, ikaenda Air Force juu kitu kama 40 meters. Kurudi chini, ikaenda sasa ikaanza kupaa. Kupaa ilifika ikagonga hapa hivi. Ikagonga hapa ikageuka mara tatu, ikaenda hapo chini. Kwenda hapo chini, vibuyu ikaanza kutoka vibuyu sita. Moja ikapita hivi, moja ikapita, tatu zikapita katikati, moja ikarudi ikatoka nyuma. So kuna kijana alikuwa anatafuta, anajaribu kutoka kwa hiyo mlango. Na hiyo kibuyu ikamchapa kichwa akarudi ndani. So the moment mwingine tena akajaribu akatoka na hiyo dirisha nyingine akatokea huko hivi. Hivyo ndio ilikuwa. Sasa alafu ama askari tena wakarudi wakapita, wakaenda juu wakasimamia huko juu hivi. So the moment maskari nafaa wajue tu kitu, mwananchi akikosa they look the way forward wanaweza solve hiyo kitu. So unaona hiyo gari ilikuwa inakuja kwa kasi sana. So na hiyo kijana tena imemuumiza na ni mtu akujitafutia atafanya aje?
Maskari takana kama wameona gari iko na shida, watumie mbinu nyingine, hapana kufuata hivi sababu magari zimejaa kwa barabara mingi sana. Wanaweza umiza watu wengi sana. Itakana watumie mbinu nyingine ku deal na kesi kama hizi, lakini hapana kufuata unyo kwa unyo.